Wananchi wengi wamefikiwa kwenye mradi huu. Wako watu hawakutegemea kwamba wangepata fursa ya kujikomboa kimaisha, lakini wako wamejikomboa. Ombi langu kwenu, tuendelee tu kutoa taaluma kwenye jambo hili, kwa sababu kwa kawaida wananchi, na hasa kipindi tulichonacho, wakisikia mradi huu unamaliza, wanaweza wakatafsiri vitu tofauti, lakini huu ndio ukweli. Mradi ulikuwa na muda na muda wake wa kumaliza ndio huu. Lakini pia tuwape taarifa kwamba kuna phase nyingine, matayarisho yanaendelea, na wakipata taaluma hii basi itatusaidia sana kuweka mazingira mazuri ya kijamii katika maeneo yote husika. Si vyema tunamaliza, najua taarifa zinaendelea kwa sababu nimekuwa nikiona mikutano mingi inafanyika na waratibu na viongozi wa TASAF wa maeneo mbalimbali wanatoa hizi taarifa na wananchi wenyewe wanatoa shukurani, lakini pia wanatoa mapendekezo kwa pale utakaporejea phase nyingine ya mradi. Kwa hiyo swala la taaluma liendelee, lakini na sisi kwa upande wetu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunatoa shukurani zetu za dhati kwa uongozi wa TASAF, lakini tunatoa shukurani zetu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar. Kwa kweli jambo hili ni jambo kubwa. Wako watu walikuwa hawafahamu TASAF, lakini wananchi wa kijijini kabisa sasa hivi anaweza kuielezea TASAF vizuri, saa nyingine zaidi ya yule mwananchi ambaye yuko mjini. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana. Miradi mingi imefanyika, watu wengi wamefikiwa, na hatua kubwa ya kimaendeleo imepatikana kutokana na kazi nzuri ambayo imefanywa. Tuendelee kushirikiana katika kulijenga taifa letu. Mradi unaokuja utakuwa na kiwango maalum ambacho umekieleza hapa, lakini naamini kwa sababu wale walio wengi tumeshawafikia, na sasa tutakwenda kwenye maeneo maalum ambayo yatakuwa na uhitaji wa kufanya hivyo. Kwa hiyo hili jambo nadhani halina tatizo sana, isipokuwa tu ni taaluma tuendelee kuitoa ili watu watuelewe. Wengine wanaweza wakadhani kwamba ukirudi huu wale wale wanarudi. Lazima tuwaelimishe kwamba huu unaokuja tunakwenda kugusa maeneo mapya. Sasa hili jambo ni muhimu sana ili kuondosha ile mwingiliano wa maneno ambayo hayataleta tija kwa taifa letu. Lakini kiukweli mradi huu umefanya kazi kubwa. Watanzania wengi wamefikiwa, na mimi naamini kwa kazi hii ambayo imefanywa na viongozi wetu wakuu, basi hata wafadhili wataendelea kusaidia, pamoja na kwamba kwa sasa kiwango kama ulichokitaja, lakini naamini wengine wataendelea kujitokeza kutuunga mkono, hasa kwa kazi kubwa inayofanywa ndani ya serikali yetu ya Tanzania chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.